Good afternoon. Matumaini yangu popote ulipo unanipata salama. Nashukuru Mwenyezi Mungu manake amekuwa pamoja nami na amesimama na wewe hadi wa sasa. Majina anaitwa Pastor Jacob of ATG Deliverance Church Mikuku, a young man of a great God and I believe so. Ningependa nikualike katika mafunzo ya siku ya leo nikapate kuambia mambo mawili matatu, maana nimekuja kugundua kitu kimoja kama mtumishi wa Mungu. Yapo matatizo yanayotufumba katika maisha yetu na inasababisha wana wa Mungu warudi na nyuma, na basi kusaulika na nyakati na majira vile yamekuwa na vile yalivyotabiriwa kuwa. Lakini naomba nikuambie, regardless of obstacle you are facing, regardless of issue that you are facing, remember that God is your protector and God will protect you and God will be with you in every situation you are passing through. Bwana Yesu asifiwe sana. Ningependa twende pamoja katika maandiko ya Mungu in the book of Isaiah chapter number 51 verse 21 to 23. Hapo ndipo maandiko ya siku ya leo tunaenda kuyasoma kutoka. And the Bible says, "Therefore hear this, you who are afflicted, who are drunk but not with wine. Thus says your Lord, the Lord your God who pleads the cause of his people. Behold, I have taken from your hands the cup of staggering, the bowl of my wrath. You shall drink no more, and I will put it into the hands of your tormentors who have said to you, 'Bow down that we may pass over.' And you have made your back like the ground and like the street for them to pass over." Let's pray. Father, in the mighty name of Jesus, we thank you for your word. We thank you, Lord, for this special time the Lord you have given us, Almighty God. As I'm going to bring your word the way you've given it to me, Almighty Father, I pray the Lord you may be with us, O Jehovah Redeemer. Ikawafikie wana wako Baba jinsi umenipa, ikawafikie watoto wako Baba jinsi ambavyo ulivyo Roho wako alivyonifunza. Isikuwe kwa mapenzi yangu, isikuwe Baba kulingana na hekima Bwana Jehova ya akili yangu, lakini ikuwe kwa hekima ya Roho Mtakatifu ulionipa Jehova Redeemer. Ni asante kwa siku ya leo, ni asante maana unanena na mtu aliye mahali, ni asante maana unaenda kuunguza mtu aliye na tatizo la moyo wake. Ni asante Mungu maana utasikia kilio chetu, katika jina la Yesu Kristo tumeomba hata kuamini. Amen. Basi maandiko katika kitabu cha Isaya chapter number 51 ukianza verse 23, 21 to 23, maandiko ya Mungu imesema hivi: nyinyi watu wana wa Mungu tulioteswa, siku ya leo Mungu ananena na wewe ulioteswa, uliopitia katika majaribu makali, ulioteswa pasipo sababu. Hivi siku ya leo Roho wa Mungu anatumana kwako, ewe ambao umepitia mangumu, ewe ambao umedharauliwa, ewe ambao umepitia katika nyakati za mateso, machozi yamekuwa chakula chako. Siku ya leo ninaomba ufungue masikio yako na usikize yale ambao Roho wa Mungu ametumana kwa ajili ya maisha yako, yale ambao Roho wa Mungu ananena kwa ajili ya familia yako. Na maandiko ya Mungu imesema hivi: "Therefore hear this, you who are afflicted, who are drunk but not with wine. That says your Lord, the Lord your God who pleads the cause of his people." Mungu ambao anafuatilia na anasikia kilio cha wateule wake ndiye ananena katika haya maandiko kwa ajili ya wewe mteule ambao unanisikiza pale from the different parts of our nation Kenya, in our country Kenya. Ninajua mahali ulipo uende ukaona nisikiza ukiwa na tatizo la ndoa, ukiwa na tatizo la masomo, ukiwa na tatizo la your ministry, lakini siku ya leo nimekuja ninene nawe kama mtumishi wa Mungu kuwa yale yote ambao umekuwa ukipitia, enough is enough. Maandiko ya Mungu imesema Mungu amesikia kilio chako wewe, kile ambao umekuwa ukiomba, yale ambayo umekuwa ukimhitaji Mungu, na tayari maandiko inasema hivi, kikombe cha machozi ambayo umekinywa muda mrefu, yupo Mungu aliye juu mbinguni ambaye anaenda kukiondoa hicho kikombe katika Mikono yako na atakipea wale ambao wanaokusumbua pasipo sababu. Anawapea wale ambao wamekuwa wakitesa watoto wako. Na leo hii ninanena kama nabii wa Mungu, yeyote ambaye amekuwa akikutesa, hayo mateso yamrudie katika jina la Yesu Kristo, kulingana na jinsi in the book of Isaiah chapter number 51 verse 21 to 23, jinsi ambavyo amesema, ninaomba yeyote ambaye alisema hautaendelea akashuhudia ukiendelea, na wewe yeye mwenyewe asiendelee in the mighty name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaelewa jambo moja, huenda ukawa umeomba muda mrefu, huenda ukawa umemlilia Mungu for long time, but you have not seen your answer. My dear brothers and sisters, Mungu ambaye ninahubiri siku ya leo is no is the Lord who answers in different ways. Our God is not God of one way. Our God is God of many ways. Njia ambayo wanatarajia ndio utapata mafanikio ya familia yako. That is according to their beliefs. That is according to their will. But believe me or not, ipo njia ingine ambayo Mungu anaenda kuitumia ili baraka zako zikufikie wewe katika jina takatifu la Yesu Kristo. Maana wao wanajua kupanga, lakini anayetimiza ni Yesu Kristo. Ninaomba kila ufalme wote wa giza ambao unanena kinyume na maisha yako, kila kikombe unachokinywa pasipo sababu, wanaokuteza wakakinywe wao wenyewe kwa wenyewe, in the mighty name of Jesus. Ala monse amenila maikuteza maishani maku, ala monse mausema nasea kile kikombe alikutengenezea, kikombe cha magonjwa, ninaomba kikakuondokee katika maisha yako. Uende ukawa unanisikiza mahali ulipo ukiwa mgonjwa, katika jina takatifu la Yesu Kristo, siku ya leo ninaomba hicho kikombe cha magonjwa kikakuondokee in the mighty name of Jesus, the Son and the Holy Spirit. Ninaomba hicho kikombe cha magonjwa kiondokee familia yako. Uende ukawa kila mwaka mumekuwa mkikunywa kikombe cha machozi, inakuwa ni lazima mkuwe na mazishi in your family, lakini leo may your history change in the mighty name of Jesus. Na ninaongea kinyume na yule ambaye alinena failure and disappointment upon your life. Siku ya leo kama nabii ninatangaza no disappointment, ninatangaza no failure, there shall be prosperity. Yule alisema hautaendelea, atashuhudia ukiendelea, atashuhudia ukienda mbali, atashuhudia ukiinuliwa in the mighty name of Jesus. Ninaomba siku ya leo, may your miracle locate you wherever you are. May your miracle locate you wherever you are. Uende ukawa umeteseka siku mingi, uende ukawa umelia siku mingi. Usichoke na kulia, usichoke na kumwomba Mungu. Machozi yako yana gharama katika jina takatifu la Yesu Kristo. Hiyo gharama ya machozi yako ni Mungu anayejua. Machozi unayoyatoa, God will answer you. God will answer you. I believe today there is the Lord who is able to answer you. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaenda kujibu kilio chako. Na njuu uende ukawa alikufinyilia the situation ambao unakaa siku ya leo, unavumilia kuikaa. Kwa sababu gani? Uende ukawa naye kuteza ndiye anakupea chakula, uende ukawa naye kuteza ndiye anakusomeshea watoto, uende ukawa anayekutesa ndiye anayekulipia gharama zako za kimaisha. Lakini hear me, believe me or not, there is the Lord ambaye ako na uwezo wa kutimiza your basic needs in the mighty name of Jesus the Son and the Holy Spirit. Nikweza kwithila uende ukawa wanatuteza, maana wao wanajua hakuna mahali pengine tunapoendea msaada, lakini my brothers and sisters, msaada wetu umo ndani ya Yesu Kristo. Msaada wetu uko katika mikono ya Bwana. Turn to the Lord. Ninanena kama nabii siku ya leo, hicho kikombe walichokupea Mungu anaenda kukiondoa na atawapea wale waliosema utaendelea, atawapea wale ambao walisema no prosperity, wale ambao walisema no healing. Ninasikia siku ya leo waliosema magonjwa yatakuwa your part, magonjwa kutoka siku ya leo yatakuwa to their part. Katika maisha yako utakuwa na magonjwa tena.
In the mighty name of Jesus. Walikuweka katika gereza ya magonjwa. In the name of the Lord, the Son and the Holy Spirit, I command it. Toka katika gereza ya magonjwa. In the mighty name of Jesus. Walikupea kikombe cha kukaa ukiwa katika you are not in marriage. You need to be in marriage, but marriage has been a barrier. Haujaoleka, haujapata mzee, haujapata bibi. Today I decree and I declare, hicho kikombe alichokupea kikuondokee katika jina la Yesu. Kabla ya mwaka kuisha, hicho kikombe kikuondokee, kikombe cha magonjwa kikuondokee, wakakinywa wao wenyewe kwa wenyewe. I speak in the name of the Lord, may it be back to the center in the mighty name of Jesus. Praise the living God. My brothers and sisters, usilie, usifadhaike moyo. Yupo Mungu anaelewa maisha yako. Yupo Mungu anaelewa machozi unayoyalia. Yupo Mungu anaelewa mapito unayoyapitia. I believe mapito niliyoyapitia yalikuwa magumu. I believe na ninajua niliyoyapitia yaliyo niliyoyapitia yaliumiza moyo wangu. Bwana wewe usimngoje Mungu. Bwana wewe usimngoje Mungu. Wait for the Lord. God is there. Jipe moyo mpendwa. Wanaosema utaendelea sio wao wanaokufanya uendelee. Hata wangesema uendelee na Mungu hajasema uendelee, ni kasi ya bure. But I believe there is God who once he say yes, nobody can say no. And once he speak, all other speakers become a newsmaker. Believe it. It will happen to your life. Mapito unayoyapitia, I want to give you a testimony. Ningependa nikuelezee historia yangu ambayo nilipitia. Ilikuwa historia ya machozi. Ilikuwa historia iliyoumiza moyo wangu. Lakini siku ya leo nina ushuhuda. Maandiko inasema aliye na mwana ana ushuhuda. Siku ya leo mimi niko na ushuhuda. Hili jambo ninalinena kwa ajili ya wewe ambaye umepitia mapito mingi. Ninaongea kwa ajili ya wewe ambaye umedharauliwa kwa muda mrefu. Ninaomba niongee na wewe siku ya leo, my brothers and sisters. Ninaomba tu niongee na wewe ambao umedharauliwa. Nilipokuwa class 5, mzazi wangu mpendwa niliyempenda alipatwa na matatizo ya kila mwaka, anakuwa anagojeka ovyo ovyo. Nililia na kuuliza, hii ni sababu gani? Hii ni sababu gani ambayo imefanya mamangu mpendwa apitie katika hii hali? Sikupata solution. Nilipokuwa class 7, that is back 2015, mamangu aligojeka na akalazwa hospitalini. Nilipoenda hospitalini kumtazama kama mtoto wake, nilipata ako hali mahututi. My brothers and sisters, niligeuka na kuona maisha yangu imeisha. Lakini baada ya hayo yote, nilifikiria, niliketi chini na kuweka matumaini yangu ndani ya mwanadamu. Pastor Jacob, nikasema ninao my uncles, ninao my auntie ambao wanaweza nisomesha, lakini niliotumainia wanaweza nifanyia jambo hili, walinena maneno yaliyoumiza moyo wangu, walinidharau, walisema hata wao wamechoka, wanangoja jeneza. Walianza kupanga mazishi ngali mamangu yuwai na yupo hospitalini. Nililia, sikujua nifanye nini. Kikombe cha machozi kilikuwa upande wangu. Niliona nimefika mwisho, niliamua nijitoe uhai. Niliamua hapo nimefika sasa, hata mimi nijitoe uhai. Niliandika barua na nikachukua kamba, nikasema acha nijinyonge. Lakini nilipokuwa naendelea na kufanya yale mambo, nilisikia sauti inanena nami, niende mbele za Mungu nimwelezee hitaji la moyo wangu. Mimi na sista yangu mpendwa, kila wakati tulipomfikiria mzazi wetu tulikuwa tunalia tu, machozi kila wakati. Tulishindwa tufanye nini. Lakini nilipoenda mbele za Mungu, nilipoenda mbele za Mungu na kumuita Jehova, ukweli alijibu maombi yangu. Na siku ambayo alikuwa wanangoja mauti ya mama yangu, alirudi nyumbani huku akiwa buheri wa afya. Huyu Mungu alijibu maombi yangu. Jameni, naomba kujibu hapo ulipo.
Ninaomba jibu kilio chako mahali alipo. Historia ni chungu sana, mapito niliyopitia yanaumiza moyo wangu, sina nguvu za kuwaelezea, lakini ipo siku nitakuelezea my history from the beginning to the last. Ipo siku nitakuelezea my history, iko na machozi sana, lakini naomba wewe mpendo ujitie moyo, weka matumaini yako mbele za Mungu. Weka matumaini yako mbele za Mungu. Mungu akuguze mahali ulipo. Mungu ajibu kilio chako mahali ulipo. Mungu apanguze machozi yako mahali ulipo. Mungu anena maisha yako mahali ulipo, na Mungu azikuashe. Oh my God. Ninaamini mahali ulipo umesikia kilio, umesikia neno la Mungu, na njoo utaenda kujipa moyo. Ilo pito unapitia sio pito la kumaliza. Pito nalo lipitia, it is there to bring a testimony upon your life. It is there. The test you are passing through, it is to bring a test upon your life. Believe in me. God will restore your life. Believe in God that your story will change. Naomba tu mahali ulipo uamini na tuombe kwa ajili ya maisha yetu na kwa ajili ya maisha yako. Let's pray. Baba wetu na Mungu wetu uliye juu mbinguni, nimelileta neno lako kwa wana wako. Unaelewa msikilizaji anayenisikiza na anayetazama video hii, Baba, mapito anayopitia. Roho wa Mungu unamwelewa na unamjua. Jinsi Bwana ulipanguza machozi yangu, ninaomba ukampanguze machozi. Nilipokuwa nimepewa kikombe cha machozi, Roho wa Mungu, kile kikombe ulikiondoa. Masomo yangu nilidharauliwa. My friends, they turned against me, Lord. Baba, nilipokuomba ulisikia. Leo naomba usikie kwa ajili ya mwanarika mahali anateswa. Naomba usikie kwa ajili ya mwanarika mahali anateswa, Baba. Naomba usikie Baba yangu kwa ajili ya mama anayeteseka na kwa ajili ya mzee anayeteseka. Usiwache wakae katika hii hali Baba. Usiache hiki kikombe wazidi na kukinywa Baba. Ewe ni Mungu unastahili, ewe ni Mungu unaelewa machozi ya wanyonge. Baba, tamalaki katika maisha yetu. Baba, naomba unguse mtu mahali. Naomba Mungu ujibu kilio cha mwanadamu mahali. Machozi yangu ni wewe unaelewa. Machozi yangu ni wewe unaelewa kwa ajili ya yule mpendwa Baba aliyeachwa na wazazi wake. Wanaomsaidia Baba, wanajifanya kumsaidia lakini wanamtesa. Ana njia ingine anaweza fanya Baba yangu. Tazama, anataka kukata tamaa. Ninakuomba Mungu mtie nguvu apate kushinda katika haya maisha. Anayeamini Bwana mponye. Anayeamini Mungu mjibu maombi. Anayeamini Mungu munguze. Anayeamini Jehova simama na yeye. Usimwache katika hali hii. Baba, tazama mtoto mahali analia. Mama yake mzazi wake amelazwa hospitalini. Amekaa hospitalini muda mrefu, mairibika ntala baba. Ninaomba Mungu tu mguze. Uliniita Bwana kwa ajili ya wanaoteseka. Baba, mtu aina hiyo mguse mahali alipo, in the mighty name of Jesus. Jinsi Baba uliniinua, ninaomba Baba mguse huyo mtoto. Anajaribu kusoma lakini mapito anayoyapitia Bwana inamuumiza. Ninasimama kama Gideoni Baba, nitetee jeshi na this generation. Thank you Lord. Bwana nguza aliye na amani na aliye na imani, mponye. In the mighty name of Jesus. Asiye na amani mpe amani. Na umunguze na ubadilishe maisha yake. Asante Bwana. Pia Bwana, inua hii ministry iwafikie watu katika pande za hii dunia Baba, katika kona za hii dunia Jehova. Inua hii ministry Baba, ifikie kila mmoja outside our country and in our country God. Niinue Jehova Redeemer, niwafikie wanaoteseka, ili Bwana niwape neno lako liwakomboe. Maana umesema atakayejua ukweli, basi ukweli utamuweka huru.
Asante kwa siku ya leo, asante kwa neno ya leo, katika jina takatifu la Yesu Kristo, the Son and the Holy Spirit, tumeomba hata kuamini. Semeni amen. Amen. Okay, asante sana kwa kunisikiza. I'm Pastor Jacob Vetinji Sumikuku. Sumikuku iko Mwingi, Kenya, na iko Kitui County. If you have not subscribed, please subscribe, share and comment. And I believe palipo na neema ya Mungu, hii huduma itaenda mbali. Please subscribe, follow me in YouTube, search Pastor Jacob, utanipata pale. Jiunganishe na hii huduma ili Mungu akuguse. Thank you for listening me. May the Lord bless you.